Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mwanamke mmoja kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa mdogo wake ambaye alikabidhiwa kwa ajili ya matunzo na kuishi naye. Tuhuma hizi za mauaji zimefanyika tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 maeneo ya Mabibo, ambapo mtuhumiwa huyu inadaiwa tarehe ambayo nimeitaja alimpiga kupita kiasi mtoto huyo mdogo na baadaye kusababisha kifo chake. Baada ya mtoto huyo kupoteza maisha, mtuhumiwa alichukua mwili wa mtoto huyo akauweka kwenye ndoo ya plastiki kubwa, akafunika, akachukua kiroba, akaweka ndoo ile na kwenda nayo mpaka maeneo ya Riverside kwenye mto ambapo aliutupa mwili huo. Baada ya majirani kutomuona mtoto huyo kwa siku kadhaa, walitoa taarifa polisi, ambao walianza kufuatilia kisa hiki na baadaye kumhoji kwa kina mtuhumiwa ambaye alikiri kufanya tukio hilo na kuwapeleka polisi mpaka eneo la tukio ambapo aliutupa mwili wa mtoto huyo. Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam inakamilisha mambo yote ya msingi ya kisheria ikiwa pamoja na mwili wa mtoto huyo kupelekwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa uchunguzi, na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo baada ya mifumo ya kisheria kuzingatiwa. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu wanne wanaotuhumiwa kujihusisha na uharibifu wa miundombinu ya shirika la umeme TANESCO. Watuhumiwa hawa akiwemo Omari Ali na Juma Suleiman walikamatwa baada ya kutuhumiwa kuharibu miundombinu, lakini baada ya kuhojiwa kwa kina walitoa maelezo ya jinsi wanavyoharibu miundombinu hiyo ya nyaya za TANESCO, na wakishachukua nyaya hizo walieleza wapi wanaziuza. Walikamatwa watuhumiwa wengine wawili aliyojulikana, mmoja kwa jina la Amos John na mwingine Mkoro Machange, na baada ya kupekuliwa maeneo yao wanayoishi walikutwa wakiwa na viroba vinne vya nyaya za kopa ambazo tayari zilikuwa zimechunwa, ambazo zote ni mali ya shirika la umeme la TANESCO. Vitendo walivyovifanya watuhumiwa hawa ni vya hujuma na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza na linatoa onyo kali kwa mtu au kikundi chochote ambacho kimepanga au kinajihusisha na makosa ya kuharibu miundombinu ya taifa hili, kwamba jeshi halitavumilia, litafuatilia, litamkamata au kuwakamata wahusika na watafikishwa mahakamani ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Jeshi linaendelea kuwaomba wananchi kutoa taarifa kwa vitendo vyovyote vya kihalifu, na jeshi litatunza siri na litahakikisha kila anayehusika na kufanya vitendo vya kihalifu kabla, wakati au baada ya kufanya matukio hayo watakamatwa na watafikishwa.
Anafikishwa kwenye vyombo vya dola.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.